Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye. Mungu anamleta katika maisha yako kabla hujamwona kama mke, anamleta katika maisha yako kama msaidizi. Kwa hiyo Sila, lazima umruhusu huyu dada akusaidie. Akusaidie kwa mawazo. Yaani usifanye vitu kama ulivyo. Unajua ukiwa single kila kitu unafanya mwenyewe, unaamua mwenyewe. Now you cannot do that. Sasa mnaamua pamoja. Sasa mnafanya pamoja. Na Mungu akusaidie ushinde ile shida tulionayo katika utamaduni wa Kiafrika kwamba mwanamke hajui chochote. Mungu alipomuumba mwanamke alimuumba ili aje asaidie. Kwa hiyo lazima kuna vitu anavijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa utaratibu ambao uko ndani ya ndoa, kuna majukumu ya mwanamume, kuna majukumu ya mwanamke, kuna kitu tumesikia kutii na kupenda. Lakini sasa kwenye ile andiko ambalo nimesema tulisome, kuna mahali ambapo Paulo anaanza kabla hajafika kwenye kutii, hajafika kwenye kupenda. Mstari wa 21 anasema hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Ili masuala ya kutii na masuala ya kupenda yawezekane, lazima kwanza kuwe na kitu cha kunyenyekeana. Cha kunyenyekeana. Na kunyenyekeana katika lugha ya Biblia hapa ni mume kutambua kwamba kuna kitu alichonacho mke ambacho mimi sina, na vile vile mke kutambua kuna kitu alichonacho mume ambaye mimi sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mungu amewaunganisha kiusahihi, kuna maeneo Sila ambayo wewe una nguvu ambayo Vero ana udhaifu. Udhaifu wa Vero sio shida, kwa sababu nguvu zako zitafunika udhaifu wake. Kadhalika dada yangu Vero, kuna maeneo katika maisha ya Sila kuna mapungufu. Haya maeneo ya mapungufu sio shida, kwa sababu wewe maeneo ambayo yeye ana mapungufu, wewe una nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mnapokuja pamoja, nyie wawili mnakuja kama timu moja, hamuingii kwenye ulingo wa ndondi ili kushindana na kupigana. Mnaingia ili kusaidiana. Ina maana kwamba wewe una kitu cha kumsaidia, yule ana kitu cha kukusaidia. Na ndio maana kwanza inabidi tunyenyekeane katika kicho cha Kristo. Sila, hakuna wanawake malaika. Vero, hakuna wanaume malaika. Kila mwanamke kuna mapungufu alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanamke ana mapungufu yake, kila mwanamume ana mapungufu yake. Lakini Mungu ameiarrange kwa namna wanapooana, eneo la mapungufu la mmoja linazibwa na nguvu alizonazo mwingine, kadhalika eneo la nguvu za mwingine linazibwa na huyu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili hilo liwezekane, nyenyekeaneni. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekeaneni. Msishindane, msipandiane vichwani, nyenyekeaneni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu alipomaliza kusema wanyenyekeane katika kichwa cha Kristo, mstari wa 22 anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa hiyo dada yangu Vero, kitu cha utii ndicho unachowajibishwa nacho. Na Mungu kama anaagiza wanawake watii waume zao, maanake ndani ya DNA ya mwanamke hakuna hiari ya kutii. Ndio maana akapewa agizo la kutii. Ana uwezo wa kutii, lakini ile hiari ya kutii ndio haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili aweze kufiti vizuri kwenye nafasi ya mke, amtii mume wake. Lakini sasa sio kwamba amtii kwenye kila kitu, amtii kama kumtii Bwana wetu. Kwa maneno mengine, Sila, kitu ambacho Bwana hawezi kuliambia kanisa lifanye, usimwambie mke wako afanye. Kwa ina maana kwamba model husband kwa ajili yako, unayemwangalia kama mume wa mfano kwa ajili yako ni Yesu Kristo na anavyohusiana na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Mume sio afande wa mke wake.
Mume sio bosi wa mke wake. Mume ni kichwa cha mke wake. Na kuna vitu tofauti ambavyo vina vichwa, sawa? Mwanadamu ana kichwa, treni ina kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhana ya kichwa ni kwamba anatangulia, anaonyesha njia. Yeye ndio ni kiongozi, yeye ndio covering. Lakini vile vile ukiangalia kwenye mwili wa mwanadamu, kila sehemu ndani ya mwili wa mwanadamu inategemea jumbe zitokazo kichwani ili ku control kila mfumo ambao upo ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Alafu amekupa wajibu mgumu sana, kwa sababu anataka ujue kwamba sio kwamba tu Yesu ni kichwa cha kanisa, kadhalika wewe uwe kichwa cha mkeo, lakini vile vile anazungumza naye ni mwokozi wa mwili. Na hapa sasa anapozungumza kwenye Biblia yangu imeandikwa mwokozi kwa M ndogo. Yesu ni mwokozi M kubwa wa kanisa. Mume ni mwokozi M ndogo kwa mkewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo anapoona kanisa lina shida, halishutumu kanisa, analiokoa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa Yesu naye yuko hivi, tatizo la kanisa haendi kulishtaki kwa baba yake. Tatizo la kanisa analishughulikia, likimshinda anamwomba baba yake amsaidie ili liweze kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule uhusiano kati ya Kristo na kanisa, tutajifunza mengi, utajifunza mengi kusimama kwenye nafasi yako kama mume. Anasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Lakini hilo kila jambo likiwa limewekwa kwenye alama kwamba sio kuna vitu ambavyo pamoja na kwamba ni kila jambo Yesu hatataka kanisa lake lifanye, kadhalika mimi sitataka mke wangu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa ndo anakuja kwa wanaume au kwa waume. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Mwanamume ana uwezo wa kupenda, lakini mwanamume hana hiari ya kupenda, na ndio maana anaagizwa penda mkeo. Na kupenda lazima utofautishe mahaba na upendo, romance and love. Bwana Yesu asifiwe sana. Romance is seasonal. Mahaba ni kitu cha msimu, kinategemea hisia, lakini upendo ni uamuzi. Unampenda katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo hauchagui sifa, kwamba akiwa na sifa hii, akiwa na hii, akiwa na hii ndio napenda. Siku ulioamua kumpenda, hata kama kuna mambo huyajui, na nakwambia sina, kuna mambo hujui kuhusu Vero, utayajua sasa ukiingia naye ndani. Vero, kuna mambo hujui kuhusu huyu mkaka. Mnakutana kila siku ni smiling face, kila siku he's sweet. Lakini sasa ni 24/7 mko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni vizuri katika mahusiano muonyeshane rangi zote. Alafu sasa mtu aamue kwamba hizi rangi naziweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu kila mmoja wetu ana rangi. Nimesema kila mmoja wetu ana rangi. Swala ni yule ninayemchagua, ni yule ambaye rangi zake naziweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Sasa lugha ya upendo unayotakiwa kumuonyesha sio I love you, sio roses, sio kadi, pamoja na kwamba zawadi zipo, lakini the strongest language of love ambayo unampa mke wako, akajitoa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposikia hiyo akajitoa kwa ajili yake, napata picha ya mwanamume ambaye anachimba mitaro. Sisemi wewe unachimba mitaro, nasema mimi picha nayepata. Anachimba mitaro, anasota, anapata hela. Alafu anafika nyumbani, mke wake anasema, mpenzi, naomba hela ya saluni. Alafu naanza kwanza, mimi nimechimba mitaro, nimefanya kazi ya kutoka jasho, alafu ananiomba hela za saluni. Ndio unajitoa, unajidhabihu, unajisacrifice, unaingia gharama kwa ajili ya mkeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kila mwanamume ana lugha yake ya upendo, mwanamke ana lugha ya upendo. Kwa sababu ya muda hatuwezi kuingia kwenye details hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Anasema mstari wa 27, apate kujiletea kanisa tukufu. Yaani Yesu anachotamani yeye ni kanisa tukufu. Anachotamani ni kanisa lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Ndicho Kristo anachotamani. Lakini ili akipate anachokitamani lazima ajitoe kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kaka Sila, jitoe. Sawa, Vero anafanya kazi najua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado unawajibika kujitoa kwa ajili yake. Amen. Kuna mambo ya familia mtapanga pamoja, mtaamua pamoja, mtafinance pamoja, lakini that does not take away the responsibility ya kujitoa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Handkerchief ulionunua wewe ukampa mkeo ina thamani kuliko gauni aliyonunua mwenyewe. Umenisikia Sila? Bwana Yesu asifiwe. Au useme Vero, mbona mimi kama sijakuwa mbona ulikuwa hutaki vitu vyote hivi? Mbona siku hizi kila siku unataka zawadi? Sasa si mume wake? Lazima atataka tu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema mstari wa 29, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake. Na mimi Sila nakujua ulivyo mtanashati, kwa sababu unaupenda mwili wako. Sasa umeingia kwenye ndoa, mwili wako sio huo tu, una extend mpaka huku. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyopenda kupendeza wewe, na yeye apendeze, kwa sababu mke wako huko anakoenda ni picha ya kwako pia. Kwa nani anabeba jina la mwenzake hapa? Wewe, yeye? Vero. Ndo leo tunambadilisha jina toka la Shau kuwa Kijika. Sasa hebu usimfanye aone aibu kubeba hilo jina. Tunaenda pamoja eh? Nisirudie tena huo mstari. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha. Yaani hata kama anafanya kazi vipi, jukumu la kulisha huyu la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba mwanangu Sila usipate shida wakati Vero anapotoka nyumbani anasema naomba hela ya chakula cha mchana. Usimuulize za kwako ziko wapi. Wewe jukumu lako ndio kumlisha. Hizo kwake utakutana nazo kwenye mipango mingine ya familia. Tunaenda pamoja mwanangu. Uulishe. Alafu usimpe hela kidogo, akikonda mtoto wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Vero, wewe kwa sababu utakuwa unamjua mume wako. Kama ni milionea usitafute bilioni. Tembea humu humu kwenye milioni. Tunaenda pamoja binti yangu. Yaani wewe ndio unamuelewa mmeo, kwa hiyo uwe realistic katika kile unachokitaka kwa ajili yake. Yuko tayari kukununulia gari kama ana uwezo kununua ST, usiseme mimi nataka Benzi, utamfilisi. Alafu akifilisika ndio mmefilisika wote. Kwa hiyo iwe realistic katika kile ambacho unakitarajia kutoka kwa mume. Sila, sisi wanaume tukiingia kwenye ndoa tunasahau moto wa mapenzi tuliokuwa nao wakati tulipokuwa wachumba, wakati tulipokuwa tunatafutana. Usiruhusu moto wa Mungu ufe kwenye madhabahu ya ndoa. Hakikisha tu unawaka wakati wote. Tunaenda pamoja Sila. Anasema kwamba huulisha na kuutunza. Na kulisha sio kulisha kwa chakula, tumlishe pia kwa maneno. Wadada wanapenda kusifiwa. Yaani ukimsifia anavyotabasamu, anavyonawiri, anavyowaka, utafikiri umewasha taa ya watu 1000. Kwa hiyo usiache kuendelea kumsifia. Hata baadaye wakati baraka zinapoanza kuja, wakati anapokuja Robert, anapokuja Rachel, usianze kusema bana wewe mke wangu mbona umejaa tumbo hivyo. Wewe endelea kumsifia, aendelee kuwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mimi nikukumbushe Sila, Vero, Sila, kumbukeni nini kimewaleta hapa. Mmekuja hapa kwa sababu mnapendana, si ndio? Huko changamoto mtakazokuwa nazo msisahau kwamba mnapendana. Sawa eh? Msisahau, Sila, usisahau kati ya mabilioni ya wanawake umemchagua huyu. Vero, usisahau kati ya mabilioni ya wanaume umemkubali huyu. Yaani sio kwamba hatutagombana, lazima tuwe realist, tutatofautiana kwa sababu umelelewa huku, yule kalelewa kule, huyu ni Mchaga, yule sijui ni kabila gani. Mtakuwa yani itachukua muda kabla hamjawa kitu kimoja. Yaani kabla hamjawa kitu kimoja.
Lakini jueni jinsi ya kuchukuliana. Sisemi mvumiliane. Hamna watu wanaopendana wanavumiliana. Chukulianeni alafu mtafika tu, mtafika tu, mtafika tu. Vero, unafahamu sasa hivi baba na mama wanavyopendana, eh? Wanapendana sana kwa sababu wametoka miaka mingi pamoja. Wamepita mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pendaneni. Tofauti zitakuwepo, lakini msiondoe kule kupendana. Msijaribiwe kulala mzungu wanne kwenye kitanda. Msijaribiwe kulala moja chumbani moja sebuleni. Msijaribiwe. Msijaribiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamna shida ambayo hamwezi mkaizungumza mkaimaliza. Zungumzeni, malizeni. Huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Paulo ameruka, ametoka kwenye ndoa ameenda kwenye kanisa. Alafu mstari wa 31 anasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kuna hizo hatua tatu za kuacha Silas, familia ya Kijika. Sio kwamba unaacha wewe sio sehemu ya familia ya Kijika, na wewe una familia ya kuijenga, lakini bado mtakuwa mnawajibika kwa Kijika, bado Vero mtakuwa mnawajibika kwa Lashao, lakini kwa makubaliano yenu mnakubaliana. Okay? Msitofautiane, msitofautiane kwa sababu ya kile mnachowajibika kwa wazazi wenu. Vero, usikasirike. Huyo mzazi wake ndo amekupa huyu. Nani Sila, usikasirike. Mzee Lashao ndo amekupa huyu. Kwa msikasirike, wekeni tu utaratibu mzuri wa kuruhusu zile baraka za Mungu ambazo zinapita kwa wazazi ili kuja kwetu ziweze kupita na zije kwetu. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwili mmoja, nafsi moja, roho moja, watakuwa ni mtu mmoja. Na Vero, pamoja na kwamba hapo unaona imeandikwa kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake akiwa anamzungumzia mwanamume, haimaanishi kwamba unawajibishwa vivyo hivyo na wewe. Wewe unawajibishwa vivyo hivyo katika swala hilo. Kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 45, labda nisome hapa Zaburi ya 45 mstari ule wa 11 na 12. Mstari wa 10 na wa 11, sorry. Anasema sikia binti, utazame, utege sikio lako. Anasema uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Na ndio maana walikufanyia send off. Send off sio tu utaratibu, wamekusend off toka kwenye familia yao, huko ndo kustahi. Alafu siku nyingine wakati kukiwa kumetulia, naona Meki na Julius wanaangaliana, wanacheka. Na hiyo ndio ya kwenu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu siku nyingine wakati maji yametulia, ndo unamfuata mwenzio unamwambia lakini. Alafu wanaume si wabishi. Wanaume tuna ego. Unajua ego ile kwamba wewe usiniambie mimi. Kwa hiyo unamsubiri wakati ametulia sasa unamwambia lakini mpenzi, ile kitu mimi siipendelei. Na kupenda na kuelewa, na hata ikichukua muda zaidi kidogo kubadilika nitasubiri, lakini kwenye eneo hili mme wangu naomba ubadilike. Mimi sijui kama unapenda mpira, lakini washikaji sio namba moja. Kubali kutukana nao kwamba unatawaliwa na mkeo. Mke ni namba moja, alafu wale wengine ndo wanaendelea. Marafiki zako na waangalia nao mpira, hao wale watachukua nafasi ya pili. Mungu aliheshimu taasisi ya ndoa kiasi kwamba maaskari wanaoenda vitani walipewa likizo ya mwaka mzima wakamfurahishe mke, yani sio wakamfurahie, wakamfurahishe mke wa ujana wao, ndipo warudi tena jeshini. Tungeweza kusema mambo mengi kaka Sila, lakini una program nyingi, kuna reception hapa na kule, wazazi wataongea, lakini vitu vingine vingi mtavipata kwa kusoma neno la Mungu. Alafu tafuteni vitabu vya ndoa msome. Amen. Ukisikia kuna semina ndoa mahali, nendeni mkasikilize, itaboresha ndoa yenu. Mimi ninachojua, heri wawili kuliko mmoja. So it is better to be married than to be single. Ni heri kuoa na kuolewa kuliko kukaa na ukapera. Hebu naomba nimshukuru Mungu kwa hili neno. Mungu, asante kwa ajili ya neno ambalo limekuja kwetu. Asante kwa ajili ya vijana wako hao wa thamani ambao sasa tunaenda kuwaunganisha. Umekuwa pamoja nasi kwenye sehemu ya kwanza, tunapenda kumaliza sasa. E Mungu, Naomba uendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu aliye hai, na wote tuseme amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.